Serikali jamani, maana sikuja hapa labda kwa utashi na nini, lakini tumepata taarifa kwamba kuna mtoto kaunguzwa. Sasa bidi tuje tumuone, na naamini kwamba vyombo vya ulinzi vina kazi yake, na hasa sema jeshi la polisi, manake wao wanajua kazi yao nini. Lakini katika hili manake daktari najua upo utaeleza na wewe, lakini kama jiko manake lilikuwa limeshazimwa, hata kunguza yake sote tunaelewa, maana sote tunapika tofauti na kidonda na kina ambavyo linaunguza lilikuwa linawaka moto. Sasa maana kama mtoto tunamlisha maneno kwamba aseme nimeanguka, jiko limezimwa, hapo kidogo wanasema kuna chuni kidogo tumekosea. Sasa naomba kutoa wito kwa wazazi wenzangu, wazazi na walezi. Tunapokuwa ile jukumu la kulea watoto, tuleeni kwa haki lillahi. Tumlee mtoto kwa nia njema na kwa nia safi. Tusifanye uhalifu aina yoyote kwa watoto, sababu watoto ndio taifa letu la kesho, taifa la baadaye ambalo tunalitegemea. Sasa tukianza kulihujumu sisi wenyewe walezi, inakuwa haileti tija nzuri. Na haileti tija nzuri pia pale ambapo ushamfanyia hujuma alafu tena unamsemesha na maneno ya uongo. Mtoto kawaida huwa hasemi uongo. Na ndio maana uongo wa mtoto unakuwa hauendelei mbele, maana haunyooki. Kwa sababu kama mtu nimeanguka, nitasema nimeanguka, nilikuwa na bala fulani nafanya hivi, nikaanguka, ilikuwa hivi, lakini story inakuwa hainyoki. Hasa katika hili mimi naomba sana kusema na niombe sana jeshi la polisi na kuombeni sana popote mlipo. Kwa kesi hii naomba fanyeni uchunguzi wenu wa kina na tuelewe kiini hasa kilichopeleka huyu mtoto kuunguzwa katika hali kama hii. Nini je, tunayoyasikia ni kweli? Maana sitaki kusema sana kwa sababu najua uchunguzi najua utakuwa unaendelea, lakini niwaombe jeshi la polisi wachukue hatua kwa kesi kama hii, kwa sababu tunawakamata wabakaji, tunakamata wanatuharibia watoto wetu. Hasa akitokezea mwanamke afu yeye ndo akawa anatuharibia watoto wetu kwa namna kama hii za ukatili kama huu, maana huu ndio ule ukatili wa udhalilishaji tunasema ni huu ukatili wa udhalilishaji, si kubaka tu, hata kumhujumu mtoto kwa namna kama hizi nao ni ukatili na udhalilishaji. Kwa hiyo niombe sana jeshi la polisi wachukue hatua stahiki kwa ambaye katenda kosa hili, na ikithibiti kama kweli hili kalifanya kwa makusudi, basi niombe tusiwe na huruma, sheria ifanye kazi yake, haki itendeke kwa huyu mtoto. Lakini katika hili niombe sana, dada, unakaa na mtoto mamangu, sikukataza wala sikufukuzi, lakini mtoto huyu kuanzia sasa atakuwa chini ya dhamana ya serikali. Kwa hiyo kwamba ni madaktari, serikali itakuwa iko hapa muda wote. Najua nyinyi pia ni sehemu ya serikali, lakini watu wote wa ustawi wa jamii watakuwa wanakuja kukaa na huyu mtoto. Kwa kuanzia jioni ya leo, basi mtoto huyu atakuwa chini ya dhamana ya serikali. Kwa hiyo niombe asije mtu yote akasema mtoto huyu anataka kumchukua, anataka kumtoa kwa namna yoyote bila ya idhini ya serikali. Na serikali maana hapa imeipa dhamana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na mimi ndio niko waziri wa hii wizara.
Muuguzi hospitali ya Mnazi Mmoja katika wodi ya upasuaji ya watoto. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 7 2023 tumempokea mtoto Maria anayetokea Kianga ambaye alikuja na kesi ya kuwa ameungua na moto wa gesi kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wazee wao. Na hali ya mtoto kwa siku ambayo tulimpokea hakuungua sana, lakini haikuwa nzuri pia kihivyo. Kwa hiyo alipokewa na madaktari wetu na alifanyiwa vipimo vyote vya haraka. Baadaye waliamuru daktari kuwa anapaswa kulazwa katika wodi yetu kwa ajili ya kuendelea na matibabu hapa, kwa sababu hali haikumruhusu kurudi tena nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa siku hii ya leo ya tarehe 26 mtoto huyu anaendelea vizuri na yupo wodini kwetu na wazee wake, na kwa sasa anaendelea na matibabu ya kawaida ya kama watoto wengine jinsi wakiungua wanavyopata. Alivyoletwa alikuwa na majeraha ya mkononi kama tunavyoona, lakini moto ulimpata mpaka sehemu ya vidole.
Ulianguka vipi ulianguka? Umeanguka vipi? Umeanguka vipi? Niambie mtoto mzuri. Niambie nikusaidie upone. Niambie ulianguka vipi? Eti. Mtoto mzuri. Maria. Ni mamako eh? Niambie ulianguka vipi? Uliangushwa na mtu? Ulisukumwa? Ilikuwaje? Eti. Mwanguka mwenyewe. Gesi ilikuwa hali wake, hali wake. Hali wake. Gesi ilikuwa hali wake Mungu wa hivyo. Lengo wake ingekuwaje?
Lilikuwa limezimwa ndio kaungua hivyo.